Pweke nahitaji rehema, neno lako liwe taa ya miguu yangu, liongoze kwa maneno yangu, mienendo. Sauli katika njia ya Dameski alipata kuguswa kwa neno la Injili. Nikodemo alitafuta wokovu usiku wa manane ili apate neno. Nitafanyaje nipate neno lako liniguze, linisafishe? Neno lako Bwana lina nguvu. Sauli katika njia ya Dameski alipata kuguswa. Ulikufa Bwana niokolewe, mwovu ananifumba macho. Nahitaji mguso wako Mwokozi, neno lako liwe ngao kwangu siku siku kwa siku nitembee nawe, nuru yako ionekane kwangu, njia zangu nielekeze, upeleleze nayo moyo wangu. Nikijitahidi kutenda mema, mabaya ndiyo yananiandama. Ulikufa Bwana niokolewe, mwovu ananifumba macho. Nahitaji mguso wako Mwokozi, neno lako liwe ngao kwangu siku siku kwa siku nitembee nawe, nuru yako ionekane kwangu, njia zangu nielekeze, upeleleze nayo moyo wangu. Nikijitahidi kutenda mema, mabaya ndiyo yananiandama. Ulikufa Bwana niokolewe, mwovu ananifumba macho. Nahitaji mguso wako Mwokozi, neno lako liwe ngao kwangu siku siku kwa siku nitembee nawe, nuru yako ionekane kwangu.
Sema amina kwa kwaya ya Embakasi. Another amen. I'm also among them. Na mimi ni mwanakwaya. That's why I want you to say amen, because it's my choir also. This is a divine moment where we want what we call active listening. Hata nikiuliza swali in the negative way, kuna mmoja hataki kusikiliza mgeni wetu wa our minister. Kuna mmoja, hebu nione yule anasema sitaki kumusikia. Wangapi anasema asimame na ongee na sisi? A forest of ants. Pastor, come and minister to your people. Thank you very much. Mungu awabariki.
Asante sana mzee wa kanisa. Habari za mchana. Hamjambo. Wokovu umerahisishwa. Wokovu umerahisishwa. Tunamshukuru Mungu katika siku hii ya leo ambapo ametubariki pia toka asubuhi. Na tunashukuru pia katika nafasi ya kuzungumza naye kwa njia ya sala ambayo ametupatia toka asubuhi ya leo, nafasi ya pekee ya kuongea na Mungu wetu kwa njia ya sala. Na tunamshukuru Mungu kwa nafasi aliyotupatia ya kujitoa kwetu kwa kutoa matoleo, sadaka ya shukurani kwa Mungu wetu. Kuna vitu ambavyo Mungu anatuambia tufanye, wakati fulani kwa akili ya mwanadamu tunaona kama havina maana, lakini amesema njia ya Bwana i katika patakatifu pake. Hiyo ndio key text yetu kwenye Zaburi 77 na ile aya ya 13. Na Mungu anatusaidia kufahamu wokovu wetu. Hoja ama agenda ni Namna tunavyookolewa. Mungu anataka tufahamu namna anavyotuokoa na namna wewe na mimi tunaweza kuitikia mpango wake wa kutuokoa. Na waimbaji wamemaliza kuimba hapa Embakasi, Yesu alikufa ili tuweze kuokolewa. Miongoni mwa mambo ambayo yamenishughulisha kwa muda mrefu sana ni kufahamu kuna connection gani ya kifo cha Yesu na kuokolewa kwa mwanadamu. Yalinishughulisha kwa muda mrefu sana. Kuna nini? Kuna muujiza gani hapo kwamba anakufa Yesu alafu watu wanaokolewa? Na alafu kuokolewa anasema kila aaminie asipotee. Kuna nini katika kuamini? Kuna nini? Jana tuliona patakatifu na nakumbuka patakatifu na nini? Patakatifu ndio sanctuary. Ilikuwa ni nini jana muda kama huu? Forgiveness. Nilisema ukisikia tu patakatifu, jambo la kwanza ni msamaha. Ili ufike useme nimeokolewa, kitu cha kwanza ni nini? Msamaha. Na msamaha kwa ujumla tuliangalia Mungu anapotukubali. Na hiyo msamaha Yesu alielezea ni nini hasa anafanya. Kuna story moja alizungumza akielezea ama akifafanua msamaha. Ilikuwa ni kwenye ile Mathayo 18 alafu ile aya 21 hadi 35. Alielezea kwa sababu Petro aliuliza mtu anasamehe mara ngapi? Kwenye hiyo Mathayo 18 aya 21 mpaka 35. Alafu akasema siwaambii tu hata mara saba, lakini hata 70 mara saba. Halafu akatoa hiyo story sasa. Akasema ufalme wa Mungu unafanana na mtu ambaye alikuwa ana wio, akawaita watumishi wake watoe hesabu. Alafu mtu mmoja akawa hawezi kulipa, alikuwa anadaiwa talanta. Na katika kudaiwa talanta hiyo ikawa akashindwa kulipa. Na aliposhindwa kulipa, bwana wake akamsamehe ile deni. Angalia vizuri, kulipa na kusamehe. Sasa alipoondoka, naye alikuwa ana mtumishi wake anayemdai. Akamwambia nipatie. Sasa huyu kwake ni dinari. Kuna tofauti ya talanta na dinari. Talanta ni kubwa na dinari ni ndogo. Akamwambia nilipe nachokuia. Yule akasema sina, nivumilie. Akasema hapana. Akamshika akaweka korokoroni. Wale watumishi wa yule bwana wa kwanza waliposikia wakahuzunika, wakaenda wakamwambia, yule mtu uliyemsamehe deni aliloshindwa kulipa amefanya hivi kwa anayemuia mwingine. Na Biblia inaeleza yule bwana akakasirika, akamuita na akamweka na yeye akasema hauta mpaka umelipa, asema vinginevyo unauzwa. Alafu Yesu akasema ndivyo itakavyokuwa kwa asiyesamehe. Hiyo ni Mathayo 18 na ile aya 21 hadi 35. Kwa hivyo nini maana ya forgiveness? Deni Deni usiseme limelipwa. Deni usiseme limeondolewa. Cancellation of debt. That means forgiveness. Kwa hiyo unaposema Mungu amenisamehe, amecancel. Sio kwamba limelipwa. Mimi sikulipa. Sikiliza vizuri, nilipaswa nilipe. Kwa hiyo unaposema sanctuary, jambo la kwanza, your debt is cancelled. Hallelujah. Kwa nini amecancel? We cannot pay. Jambo la pili ambalo liko hapo linalofuata linaitwa justification, kuhesabiwa haki. Na kwa sababu siku zangu zinazidi kuisha, hii yote ilikuwa inahitaji one after another siku nzima, not just in the afternoon but the whole day. Lakini naifanya summary, kuangalia vizuri justification. Na unajua imeelezwa vizuri kwenye kitabu cha Romans kwenye ile triple distance of salvation. First step, justification. Second step, sanctification. Third step of salvation, glorification. Hakuna justification kama hakuna forgiveness. Now, what is justification? It is a process by which a person is declared just legally. Kwa nini hii kitu unaposikia haki inapatikana mahakamani? Judicial word hiyo unaipata mahakamani. Kuna kitu kinaitwa the law. Wewe na mimi ni victim, na sheria imeshasema mshahara wa dhambi ni mauti. That's Romans 6:23. Mshahara wa dhambi ni mauti. Hiyo ni sheria, na Mungu alieleza kitu hicho. Sasa huyu anapokuja mahakamani, kwa sababu justification haifanyiki nje ya mahakama, it must be done legally. Kwa hiyo ukisema mtu amehesabiwa haki, ili kwamba ametamkwa kisheria yuna haki. Kwa hiyo akitamkwa kisheria ana haki, ndio inaitwa justification. Ni katika sanctuary ndipo tunatamkwa tumehesabiwa haki. Soma Romans 5 verse 9. Soma Romans 5 verse 9.
Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki
Tukishahesabiwa haki
katika damu yake,
kwa damu yake,
tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
tunaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Sisi tulikuwa tumehukumiwa ghadhabu. Na mnakumbuka juzi wakati tunasoma ile ya Romans 5:17 to 19, kwa mtu mmoja mauti iliwapata wangapi? Wote. Hiyo ni 17. Alafu tukaingia 18, Kwa kosa mtu mmoja tukawa wote tukahukumiwa adhabu. Na hii anasema kuhesabiwa haki ni kuondolewa kwenye adhabu. So you are now declared just legally. Kuhesabiwa haki ni kwamba wewe hutahukumiwa adhabu. Kwa hiyo unatoka mahakamani, you are now free. Na unakuwa free kana vile hukufanya dhambi yoyote, huku unatamkwa haumehesabiwa haki, imetamkwa hivi, huna hatia. Kwa hiyo mpaka mtu ahesabiwe hana hatia, inaanza na forgiveness. Kosa limekatwa, cancellation of your debt. Ikifanyika hivyo unakuwa declared just legally. Hiyo iko connected na neno moja tu, justification by faith. Naomba unisikilize vizuri kwa sababu ninayaunganisha uweze kufahamu. Ikitoka hilo la pili linakuja la tatu, linaitwa reconciliation. Na hii sasa, fumba macho tuweze kuomba. Mungu wetu, tunakuja tena mbele zako, tufundishe katika njia ya patakatifu. Tubariki kwa ukweli wa leo, ili tufahamu nini maana ya upatanisho, katika jina la Yesu Kristo, amina. Kiswahili kinasema neno upatanisho. Kiingereza kinasema reconciliation. Haya mambo tunayaona kwa wingi katika Biblia. Reconciliation, reconciliation, upatanisho, upatanisho, kwamba Mungu anajipatanisha yeye na sisi. What is reconciliation? Unaweza usifahamu kingine kote, lakini ifahamu hii kwenye it's very simple definition ya upatanisho. Reconciliation is when an estranged relationship is healed. So the healing of an estranged relationship. Hapa kuna kitu kinaitwa uadui. Dhambi ilileta uadui, na uadui unaotajwa katika Biblia ilimtenga mtu na muumbaji. So sin brought separation. Na ndio ile lugha aliyosema, ukila haya matunda utakufa hakika. Surely die. Hiyo ndio Genesis 2:16 and 17. Genesis 3:4, Ibilisi akasema hautakufa hakika. Wakati Mungu amemaliza kuzungumza na nyoka, akazungumza na mwanamke, akazungumza na mwanamume. Genesis 3 akasema kwenye ile aya 19, wewe ni mavumbi na mavumbini utafanyaje? Utarudi. Hakusema hivi utakufa hakika. Sikiliza vizuri, naomba unisikilize vizuri. Maana alishasema kwenye ile 15 verse, anasema hivi, naweka uadui kati yako wewe nyoka na mzao wa mwanamke. Tutakuja kuangalia sasa siku mbili zinazokuja hizo. Huyo atakuponda kichwa, wewe utamponda nini? Kisigino. Hapo ndipo mpango wa ukombozi ulikuwa exposed for the first time. Mwanadamu anasikia the plan of salvation.
Kuna mzao wa mwanamke anakuja na ndiye atakayeshughulika na kichwa cha joka. Hii ilikuwa ndio kauli ya Mungu ya kwanza iliyoweka wazi the plan of salvation right away kwenye ile bustani ya Eden. Kwa hiyo wakati anasema kwenye 19 verse 19 anasema kwa kuwa utakula kwa jasho mpaka utakaporudi mavumbini, maana wewe ni mavumbi, mavumbini utarudi. Hakuzungumza utakufa hakika. Naomba usikilize vizuri. He changed the words. Kwa sababu nini maana ya kufa hakika? Ukienda kwenye Second Thessalonians chapter 1 and verse 9, it is a separation. When God separates himself, when we are taken away for good. Na hiyo ndio anaeleza siku Yesu akija, wanadamu watatengwa na uso wa Mungu. Hii total separation ndio inaitwa surely die. Hii tunayokufa sasa hivi kwa ajali, kwa malaria, kwa BP, high blood pressure, whatever the disease, hiyo sio aliyoisema utakufa hakika. Kufa hakika ni kutengwa na uso wake milele. Kwa hiyo wakati anazungumza na Adamu, wewe ni mavumbi, mavumbini utarudi, hakurudia lile neno utakufa hakika, kwa sababu tayari amesha reveal the solution. Kwa hiyo wakati sisi tunaogopa hivi vifo vya tunavyokutana navyo, tunapelekana makaburini, tunaomboleza, hiyo sio agenda. Agenda ambayo mbingu zinahangaika in the sanctuary ni ile total separation. Hii anaisema ni usingizi, na akija ataita watatoka. Lakini ile mauti ya pili tuliyoangalia siku za mwanzo ndiyo iliyotajwa utakufa hakika. Hiyo ndiyo inayotajwa na Biblia na sio ya sasa hivi, ni atakapokuja. Kwa hiyo alibadilisha. Kwa hiyo anaposema reconciliation, uhusiano wa uadui unapoondolewa, kwa maana unafanyika uponyaji wa relationship ambao ulikuwa ni uadui. Mungu anapoponya uadui huo ndio inaitwa reconciliation. So reconciliation inahusu relationship. Ilikuwa ni mbaya, sasa anaifanya iwe nzuri. Ukizungumzia upatanisho, ukisikia fulani na fulani wamepatana, maana yake wanahusiana vizuri. Kwa hiyo ule uadui, utengano umeondolewa, umerejeshwa uponyaji wa uhusiano. Hii ndio reconciliation. Romans 5 verse 10.
Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake,
Tulipokuwa nani? Tulipokuwa nani adui? Tulipokuwa adui tulipatanishwa na nani?
na Mungu.
Na Mungu kwa mwana wake.
Zaidi sana baada ya kupatanishwa tukaokolewa katika uzima wake.
Tukaokolewa katika uzima wake. Tulikuwa adui, akareconcile. Kwa hiyo mtu yeyote akisema Mungu amenipatanisha, Ina maana uhusiano wetu ni mzuri na yeye. Hatuna uadui tena na Mungu. Hilo ni neno la tatu. Nitawaelezea heading, title of the sermon. Subiri tu kidogo kwamba ni nini leo mchana huu. So reconciliation ni healing of our relationship with God. Tulikuwa na uadui, kwa hiyo saa hii ni marafiki kwa kifo cha Yesu Kristo. Hatumuogopi Mungu, ni rafiki yetu, tunazungumza naye. Ndio maana ya upatanisho. Tulikuwa na uadui. Soma aya 28. Warumi sura ya 5. Sorry.
5:28 inasema,
Nasema
Warumi 5:20.
iache, naona umesita. Iache tu kwanza hiyo. Neno la nne ambalo huwa tunalisikia linaitwa redemption. Nini maana ya redemption? Ukombozi ni nini? Hii ni process ambayo something or somebody is brought back. Ikiwa hii Biblia hii iliwekwa hapa, baadaye hii Biblia ikawa hapa, lakini iliumbwa, ilitengenezwa iwe wapi? Hapa. Kuna kitu kimetokea, ikatoka hapa ikajikuta iko wapi? Hapa. Kwa hiyo mtu akifika hapa anasema imepotea, sioni Biblia yangu. Mtu anasema sioni karatasi yangu, sioni kalamu yangu, sioni kitu changu hiki, sioni simu yangu, imepotea. Kwa nini? Mahala inapopaswa kuwa haipo. Unaposikia for so God loved the world, anapozungumza ili asipotee, nini anachokieleza? Ulikuwa hapa, kuna kitu kilitokea, ukatoka hapa ukaenda kwingine. Separation took place. Na hivyo kitendo cha kuseparate means lost, because you are not in the presence of God. Anything away from the presence of God means lost. Are you following? Wangapi wanafuatilia? Ninaenda hivyo taratibu. Kikiwa mbele za Mungu hakijapotea, kikitoka mbele za Mungu kimepotea. Now the process to bring it back in the presence of God, that is what is known redemption. Watu wanaposoma ile 1 Peter 1:18, maana mmekombolewa. Watu wanajiuliza amekombolewa? Alikuwa amechukuliwa na Ibilisi, kwa hiyo Ibilisi ndiye aliyemnunua? No, the correct definition is this: away from God means lost, and the redemption means bring it back.
Tu kwa kufanya hivi rudi Kalvari. Tutakuja kuangalia kesho hii inakombolewaje, hii inarudije namna hii, alafu anakombolewa anasema imerudi. Salvation simplified. Mimi kutoka hapo nilipokuwa nimepotea ili nirudi tena katika uso wake, inaitwa redemption. Redemption means bring it back. Kwa hiyo ukisema redeemed by the blood of God, so the blood of God has brought me back to my original status. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah church. Kwa hiyo unapoimba nimekombolewa na Yesu na sasa furahi kwa bei ya mauti yake mimi mtoto wake kombolewa, anakombolewa, kombolewa, mimi wake kweli. So, unaposema nimekombolewa, umerudishwa to your original place, and your original place is before God, in the presence of God. Hiyo ya kunitoa kule nirudishe kwa Mungu ndio gharama ya Kalvari. Kwa hiyo ndio maana mtu aweze kusema ya kwamba nimekombolewa, nimerudishwa, halafu bado anacheza na dhambi, because sin takes us away from the presence of God. Ndio tunakuja kuangalia kesho hii inamaanisha nini? Is that a gain that we may be in the presence of God while sinning? Kwa sababu ndicho anachotaka tuweze kufahamu. Kwa hiyo Petro anaposema nanyi mfahamu ya kwamba mmekombolewa, anachosema ni kwamba tumerudishwa katika uwepo wa Mungu, kwa sababu sin separated us, na separation means death. Wakati tumekufa akareconcile. Kureconcile anatueleza akaheal and strengthen relationship. Hatukombolewi tukarudishwa hapa wakati uhusiano wetu ni mbaya. So redemption ina make sure tuko hapa kwa sababu we have good relationship. Ameponya. Kwa hiyo mtu yeyote akisema nimekusamehe na tumepatana naye, maana yake your relationship is now okay. Yaani hupati shida tena na mtu huyo, na mko kichwani mwako katika mtazamo mzuri. You are in good terms with him or her. Anasema amepatana. Na unajua hiki chote kinachofanyika in the sanctuary, that's the way of life. The way of God, the way your way of living. Ukisema tu tulipatana na mtu huyo, maana yake uhusiano wenu ni safi, very good. You can cry while he is crying. Akilia unalia, akifurahi unafurahi. That means relationship is okay. Kwa hiyo redemption, bring it back. Bring them back. Redemption. Ndio kinachozungumzwa pale. Hivyo kama ndicho anachokizungumza hapa, ndipo useme wokovu. Kwa hiyo wokovu ni kuna msamaha, kuna kuhesabiwa haki, kuna upatanisho, kuna ukombozi.
Kwa hivyo hili neno salvation ndio terminology ambayo ina kila kitu hicho, everything inside. Ndio mtu aseme saved. Aaminie ataokoka. Zoe, that's a Greek word ambayo ina maana life, to be saved, eternal life anaoileta. Ameokolewa, ameokolewa. Kwa hiyo unaposikia mbingu zikisema fulani ameokolewa, amesamehewa, amehesabiwa haki, amepatanishwa, amekombolewa. Na hivyo title of our sermon this hour, Sanctuary and Reconciliation. Ninaomba sasa watu wawili waje hapa. Watu wawili waje hapa. Wakati mwingine ni vizuri ku illustrate. Watu wawili waje hapa. Ama wengine sio watu. Saa nyingine unaweza ukajikagua ukasema hivi na mimi ni mtu au. Asante. Let's go to Leviticus 1. Kwenye Leviticus pale kuna mambo mawili. Kitabu cha Leviticus kina mambo mawili. Na utaliona ili neno reconciliation, reconciliation 45 times in the book of Leviticus. 45 times reconciliation. Lakini soma tu just one text, Leviticus 1 and verse 4. Mara 45 hilo neno upatanisho imetajwa.
Moja
Yeyote akifanya dhambi, kuhani do this, do this, and the product reconciliation. Hebu soma Leviticus 1 verse 4.
Ya kisha ataweka mkono wake juu ya kichwa cha hiyo sadaka ya kuteketezwa, nayo itakubaliwa kwa ajili yake, ili kufanya upatanisho kwa ajili yake.
Kufanya upatanisho kwa ajili yake. Kiti kimoja unaweza ukakaa hapo, ukakaa hivi. Okay, asante Eda. Leta hii kiti hapa. Hebu kaa hapa sasa hapa. Huyu tutaashumu ndio victim. Alafu mtu mmoja anasema kama jana. Unaona? No, sio kama jana. Ni nyingine. Kwamba huyu ndio yule mnyama wa kafara. Huyu ndiye wewe na mimi. Ndio mdhambi huyu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini karama ya Mungu ni uzima katika Yesu Kristo. That's Romans 6:23. Kwa sababu dhambi inaua, sin kills. Akaweka provision, akaweka substitute. Angalia vizuri sasa hapa. Anasema akifanya dhambi hiyo Leviticus 1 up to 5 inazungumza sasa hii yote tunaizungumza hapa. Huyu Biblia inasema atakapomleta amlete. Ama, lazima awe mkamilifu asiye na ila wala doa. Akifika afanyeje? Atafanya nini? Ataweka mkono juu ya kichwa. Weka mkono. Umeona ameweka mkono eh? Eh? Ameweka majaweka. Kwenye Kiswahili hata na Kiingereza you don't know, you cannot know what is taking place here. Kwa Sababu Greek, the Hebrew word samak sio hivi alivyofanya, lakini translation hakuna namna ya kufanya. Saa nyingine Greek, Hebrew nani English wanasema to lean upon. Can you lean upon? Wewe unakumbatia ama una lean upon? Dominic, mkono ndio uweke, alafu ndio uegemee kwa kuwekea mkono hivyo. Egemea hapo. Hapo hujaegemea, umeweka tu. Kuegemea maana yake let your weight be upon him. Hai. Bwairire church aid. Pasa saidia hapa kidogo. Ehe. Yeah. Yaani akiegemea maana yake ukiondoa huyu, huyu anaanguka. Put your weight upon the victim. Samak. Sio kuweka hii hata wakiondoa unabaki. No. To lean upon, put your weight upon. In fact, the correct definition, wangetumia the correct English, it is to rest your soul, rest yourself. Yani maana your self iwe juu ya kichwa chake. Wewe mwenyewe rest yourself, lie yourself. Kwa namna nyingine wanasema nini? Lie hard. Yani wewe hii miguu iwe kama haijakanyaga popote, ila ndio huko kwenye hiyo balance. Huyu victim ndio amebeba. Unaposoma ile Ephesians 2:8, kwa maana umeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. This is the grace, the substitute. Huyu ndio mbadala wa huyu anayepaswa kufa. Kwa hiyo faith brings you in the contact with the substitute. Huyu ndiye victim yake. Kwa hiyo unapokuwa una imani unakuja kwa huyu. Faith brings you to the great substitute, which is Jesus Christ, achukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa unaposikia tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. So grace is the hand of God reaching to humanity. And faith, it is your hand receiving the grace of God. So unapochukua mnyama unakuja, maana yake to lean upon, maana yake you depend upon the substitute. Life dependent upon the substitute. Kwa hiyo unataka kusema hivi, tegemea huyu, uzito wako wote, hatia yako yote, dhambi zako zote. Ndio maana Petro anasema tumtwike yeye fadhaa zetu ngapi? Sio mpatie sehemu sehemu unabaki nazo. No, lay upon Jesus Christ your worries, your anxieties, your hatred, your whatever upon him, and he is able to carry. Kama unakuja kuomba, unazungumza na Yesu, you go out from the church before the Lord, and yet you still carry your own luggage and your weight. That means you have never met him. Kwa sababu ukifanya hivyo, you come out with peace in your heart. Kwa hiyo faith brings us into the contact of the great substitution. 1, 2. Faith brings us not just to the great substitution, but to live life dependent upon him. Hakuna mtu anayesema ameokolewa na anaishi anavyotaka. Unaposikia kumtegemea Yesu, Maana yake kwa kuwa umeletwa kwake, umeegemea kwake, tafsiri yake unaishi kwa kutegemea yeye. Hii ndiyo iliyokuwa inazungumzwa kwa hiyo illustration ya mnyama, njoo fanya hiki. Maana yake mimi siwezi nikajiokoa, ninategemea yeye anayekuja, mwanakondoo wa Mungu, na kwa kuegemea nitaishi maisha kumtegemea yeye. Mkristo yoyote anaitwa Mkristo hawezi ishi akitegemea fedha, akitegemea afya, akitegemea nyumba, akitegemea gari, akitegemea cheo. Christians, true Christians, anaishi akimtegemea Yesu. Na ndio maana unapotoa matoleo una testify, ninaishi kwa kumtegemea yeye. Sio kwamba unamenrich. No, tutaangalia kesho. We don't enrich Jesus Christ. Inferior person can never add anything good to superior. Hakuna mwanadamu anaweza aka-add anything good to Jesus Christ. Huyo sio Mungu anayeongezewa uzuri na viumbe. Never. We bring what we received from God, not to be receiving what he has got, but we testify, we depend upon you. Na ndio maana mtu ambaye sio mwaminifu wa zaka na sadaka, anachoeleza pastor na mimi na wengine wote, mimi simtegemei yeye, ila anasema ni Mkristo. Hii unayosikia hapa tunatiana moyo juu ya camp meeting offerings ambayo ni thanksgiving, it's part of thanksgiving. Ni maana yake unajua ni nini? Maana yake ni kwamba mimi ninakutegemea wewe. If you don't know, utaona kama kuna kitu kingine unafanya, lakini faith brings you to that posture if you believe. Kama hauamini hautafanya. But if you believe, faith will take you to this position. I trust in Jesus Christ. Hii ndio inayoitwa ili kila aaminie. To believe means faith brings you into contact with Jesus Christ. Two, faith makes you live, deny everything and whatever you are, and you say only Jesus and Jesus alone. Asante Pastor. Katu kidogo tu pastor wangu hapa. Hatua ya mwisho. Nenda Ephesians 2. Ili mtu awe kwamba ameokolewa. Hatuokolewi, tunaletwa tukiwa marehemu. No. Hebu soma, soma, soma. Ephesians 2 verses 1 and 2.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu,
Mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi. Dhambi zinaua. Ndio maana tunakuwa marehemu. Sin kills. Paulo anasema tulikuwa wafu, wafu, wafu kabisa. Halafu
ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu, na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga.
Wa anga. Kwa hiyo tulikuwa wafu. Komea tu hapa. Unaposikia but God, kwanza ule mstari wa 3. We were counted dead because we are not in the presence of God. Anything away from God means death. Tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi, na dhambi inatutenga na yeye. Ndio anasema mkono wangu sio mfupi usiweze kuokoa, ila dhambi zenu zimenitenga na ninyi na mmefarakana na mimi, uadui. So you need reconciliation. Mulikuwa wafu, you were dead. Na ndio maana Yesu anasema kwenye John 10:10, anasemaje? John 10:10. John 10:10, can you read?
John 10:10
Anasema
inasema mwivi haji
ila aibe
ila aibe na kuchinja na kuharibu.
na kuharibu.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima,
Nimekuja ili niwape uzima kisha.
uzima kisha wawe nao tele.
So Jesus gives life. Unaposikia ya kwamba we are redeemed by the blood, blood means life. Tuliangalia ile siku ile ya kwanza, life. Ukitaja tu blood ni life. Kwa hiyo at Calvary, huyu anapokuja, huyu anayechukua mnyama victim, anakuja anajihesabu yeye ni marehemu, lakini anapoweka juu mkono wake na kulean upon, maana yake ana transfer sin into the victim. Transference of sin to. Na wakati huo anahamisha dhambi kwake ili yeye aweze kuwa hai, atoke salama. Huyu anayechukua dhambi ya ulimwengu anapopokea ile dhambi hii, kinachofanyika hapa, anatoa uhai kwa huyu ili aende akiwa hai. So at Calvary kuna vitu viwili pale, kuna life giver and life receiver. Ni hapa ndipo unamuona life giver na life what? Receiver. We were dead. It is on Calvary when we are revived. In fact, Ephesians 2:10 anasema tukafufuliwa. Resurrection. Resurrect means bring life again. Sio wafu tena. Mungu hawezi komboa na tukaja mbele zake tukiwa marehemu. Tunakuja tukiwa na uhai tena. Na ile life ndio hiyo, ninatoa uhai ili wapate uzima wa nini? Wa milele. Ndio aliyemwambia Martha, mimi ndimi ufufuo na nini? Yeye ajaye kwangu atakuwa na uhai, hajapokufa atakuwa anaishi. Kwenye John 11:25 na 26. Na ndiye ameandika Paulo kwa Corinthians, wale wa Kolosai ile sura ya kwanza aya 21 hadi 23. Let's finish there. Colossians, wa Kolosai, uangalie anachokizungumza hapa, anatoa uhai ili wewe na mimi tuwe hai. Tumekuja tunahesabiwa ni wafu, ile adhabu ya kifo, anapobeba ile dhambi ana release life. It's only the life giver who can give us life. Kolosai 1:20 hadi 23.
20:23 inasema,
Nasema
na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake,
kwa Yesu alipatanisha vitu vyote na nafsi yake,
akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake,
kafanya amani kwa damu yake mwanae,
ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni.
iwe ni juu ya nchi au vilivyo mbinguni.
Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa,
Na ninyi tuliokuwa hapo tuna uadui na Mungu
tena adui katika nia zenu, kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa.
katika nia zetu, kwa sababu ya dhambi zetu, amereconcile.
22, katika mwili wa nyama yake
22, katika mwili wa nyama yake kwa kifo cha Yesu,
kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake
ili atulete in God's presence, tuwe watakatifu wasio na waa wala ila.
watakatifu wasio na mawaa wala lawama. 23, mkidumu tu katika ile imani,
23, tukidumu kwenye hiyo faith,
hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mliosikia habari zake.
katika msingi, tusipobadilika na kuliacha tumaini. At Calvary we leave sin, our burdens, our guilt, our whatever, and we exchange with life. He gives us life, so we come away from there. We found ourselves in the presence of God, not as dead people, no, living one, by the blood of Jesus Christ. Hiki ndicho anachokieleza Means I want to recreate you, I want to revive you, I want to resurrect you, I want to make you life and life again. Kwa hiyo ndicho anachokieleza hapa victim hapa, na hiyo ndio imani tuko nayo. Ukisikia ndio imani, maana yake tunatambua tulikuwa ni wafu, lakini tunatambua substitute ambaye ni Yesu Kristo, na anapokufa msalabani ametupatia uhai, ameturedeem, tuko mbele za Baba, na kwa sababu hiyo tumeokolewa. Ni shauku yako kwamba damu ya Yesu inaweza kututakasa, inaweza kutusamehe, inaweza kutukomboa, kutuhesabia haki ili tuwe hai mbele zake. Na kama ni shauku yako, simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Pastor Abini ataomba kwa ajili yetu kwamba Mungu nisaidie. Lakini katikati yetu huenda wako watu ambao mioyoni mwao walikuwa wanasikia hatia. You feel guilty of your past life. Salvation simplified. Forgiveness, justification, reconciliation, redemption. That is salvation. That means we don't live in the past, but in the presence of God. Na mtu yeyote akifahamu hivyo ana clear guilt. Not because I feel it, but I know God said it. Hala usije ukafikiri mpaka uone zile hisia za guilt zimeondoka. No, believe what God has said. Kuna mtu ambaye anahitaji neema ya Mungu ili aweze kuishi kama mtu aliyesamehewa. God will give you power to forgive other people right away. Kuna mahusiano unataka kufanya vizuri, you need to reconcile with somebody kwa sababu you are reconciled with God. Na wewe unahitaji uishi kama mtoto wake, ufanye upatanisho na mtu fulani, ufanye reconciliation, usamehe mtu fulani na uishi maisha ambayo Yesu amekupatia. Do you need such ability, such power? Come to the sanctuary. Na yeye atakupatia uwezo wa kufanya hivyo. Unatamani uwezo wa kusamehe mtu fulani maishani mwako? Njoo hapa mbele. Mungu akupatie uwezo wa kusamehe mtu fulani unayemfahamu wewe mwenyewe. The forgiveness that comes from God. Unaishi na hatia, guilty because of what you did in the past. And God have said, anasamehe, ana reconcile, ana bring life again. Na unatamani hivyo, tembea hapa ili uishi ukiamini Mungu amekusamehe, huna hatia kabisa maishani mwako. Free, free indeed by the blood of Jesus Christ. Njoo tu hapa mbele, njoo. Unakuja kwa Yesu because you are exercising your faith. Lean upon Jesus Christ. Let your faith bring closer to the great substitution, Jesus Christ. Ndio hiyo inayotufanya tuwe hapa, kwamba imani ulio nayo sahihi si ikulete kwa Yesu, ikulete kwake. That is the real faith ambayo inaweza ikakuleta kwa Kristo. Yes, I believe. Ninaamini kwamba umenisamehe, umenihesabia haki, I'm declared just. Sio nisumbuliwe na hatia. No, I am declared just by the blood. And he has given me power to forgive. Tembea. Mungu atakusaidia kusamehe. Wakristo wa kweli wanaishi maisha ya kuwapatanishi. Hata wanapokufa wana live the world in the peaceful kind of life. Sio wale unaosikia nikifa usije kwenye kaburi langu. No.
Wakristo hawawazi kusema hivyo, hata kama ni mtoto wake, ni kijana wake, alimfanyia mabaya, akampeleka mpaka mahakamani na ardhi ni ya kwake, alafu anasema nikifa usije. Hayo hayasemwi na Mkristo aliyesamehewa. Kama Stefano alisema, Baba usihesabie dhambi hii, and they were stoning him to death. Alafu bado Stefano anasema wasamehe. So we can by the same power. Tunapokuwa hai tunaacha peaceful life. Tunapokwenda kaburini tunaacha maisha ya amani kwa familia, kwa wajirani na mtu yeyote. Salvation simplified. That's why Paul is writing to the Hebrews, ile Hebrews 2:3. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Tutaokolewaje kama Mungu ameweka wazi namna hii na hatuwezi kuexercise that kind of faith? Ni nini kingine Mungu afanye? Tunamtaka afanye nini kingine zaidi? Ndiposa tuamini tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Pastor, karibu kwa ajili ya sala.
Tuombe. Baba na Mungu wetu Kristo Yesu, leo tena tumepata na kusikia habari zako kutoka kwa mtumishi wako. Kumbe pale Kalvari ulikufa kwa ajili yetu, ukabeba dhambi zetu, ukatusamehe.
Amen.
Basi na sisi kama if we claim that we follow you, lazima tukue na tabia yako ambayo ni tabia ya kusamehe.
Amen.
Watu wako wamekuja hapa mbele, Kristo Yesu, tunaomba kwamba wapokee tabia yako hiyo ya kusamehe, na jinsi vile ulivyotusamehe. Sasa wokovu umepeana bure. Sasa tukipotea ni kwa hiari yetu, tukipotea sisi ndio tumechagua. Tusaidie Mungu wetu, tunaposema kwamba tunakufuata wewe, kwamba tuweze kusimama hata wakati wowote, tuweze kukutetea. Zaidi ya yote, let us follow your footsteps. Asante kwa watu wako hawa na wote hawa ambao wako katika nyumba yako hii. Hawa watu wote ni wako, wanakuhitaji, wanakutamani Yesu. Wamesikia habari zako tena leo kwa upya. Tunapoondoka katika nyumba hii, wacha tuende tukitafakari yale ambayo umetufanyia Kalvari, Kristo Yesu, na tukijua kwamba sasa hivi karibuni tutakuona mawinguni.
Amen.
Tuweze kujitayarisha ujapo mara ya pili, tuingie katika New Jerusalem ile ambayo umetuandalia.
Amen.
Asante, maana utatenda mengi kwa ajili ya watu wako. Lakini kama kunaye yeyote ambaye aliingia katika nyumba yako hii akiwa hajihisi vyema, wengine ni wagonjwa ambao wanashinda kwenda hospitali, clinic every month. Leo siku hii Yesu, naomba kwamba wakapokea uponyaji katika jina lako Yesu, waweze kuponya sasa.
Amina.
Wakienda waende wakishuhudia kwamba kweli tumeona mkono wa Mungu.
Amina.
Makambi haya kweli tuliingia, lakini Yesu ametushughulikia. Asante, maana utatenda hata zaidi. Wale ambao waliingia wakiwa wamevunjika moyo, Kristo Yesu, wanapotoka hapa sasa, wanatoka na tumaini kuu na wanaanza maisha mapya wakiwa na furaha na hata kufurahia Ukristo wao. Tena zaidi ya yote Mungu, kama kuna yeyote ambaye hajakubali Kristo Yesu kama mwokozi wa maisha yake kupitia kwa ubatizo, na yeye aendelee kujiandaa na kujioji, maana hiyo ndiyo njia peke yake tutakayo kukubali wewe, na hiyo ndiyo njia peke yake ya kutupatanisha pamoja na wewe.
Amina.
Asante, maana utatenda. Tumeomba katika jina lako Kristo Yesu mkombozi wetu.
Amina. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naamini ya kwamba tumebarikiwa katika neno. Wakati huu tunatoka kwa ajili ya mankuli ya mchana. Tuko na take kama 40 minutes ya kwenda for lunch. Kwa hivyo ningeomba tukienda lunch tuende tushughulike kukula kwanza haraka, tuwache mazungumzo. Kwaya yetu ya Siwani pamoja na kwaya, mtaingia pande hii mlango, mnajua mahali mlikulia jana.
Members wetu wengine tutakula huko kwa ile hema.